Siri ya basi kuzama majini nchini Kenya inatajwa dereva alikataa kuvuka mto huo. Familia moja yapoteza ndugu 11. Siku hii ilianza vizuri na ndege walikuwa bize kuipamba siku hii kwa nyimbo mbalimbali. Na katika siku hii pia wapo waliokuwa safarini kuelekea katika sherehe ya harusi ya wapendwa wao. Safari hii ilikuwa ni kupitia basi yenye rangi ya njano kwa kuvuka mto Enziu, kaunti ya Mwingi nchini Kenya. Safari hii ndio ilizua simanzi nchini humo baada ya watu takriban 26 kupoteza maisha. Inasimuliwa na moja ya waliopata nusura ya kutoka salama katika ajali hii. Baada ya kufika katika eneo lililokuwa na maji mengi, eneo la mto Enziu, iliwapasa kusimamisha gari na kushuka ili kusubiri maji kupungua na kisha kuendelea na safari yao. Lakini baada ya muda waliona maji yamepungua kiasi. Lakini pia wakiwa hapo walishuhudia magari kadhaa yakipita ikiwemo malori mawili. Hivyo iliwaaminisha hata wao wanaweza wakapita. Dereva aliamriwa kuivusha gari, lakini dereva alikataa na kusema kuwa gari haikuwa na uzito wa kutosha kuhimili nguvu ya maji hayo. Hivyo akakubaliana kuruhusu wasafiri wengine kadhaa kupanda ili kuipa nguvu gari. Idadi ikawa ni zaidi ya wale 21 waliotoka Mwingi. Wasafiri hawa wakiwemo wanakwaya wenye vipaji na sauti nzuri za kumsifu Mungu wakaingia kwenye gari na kuianza safari. Muda mchache baada ya kuvuka mto na kuwa katikati ya maji, mashuhuda na abiria waliokuwa ndani ya gari walishuhudia gari ikiumba na kuteleza kidogo. Taharuki ikaamka. Mama mmoja aliyenusurika katika ajali hii anaendelea kusimulia na kusema kuwa ndani ya gari hilo lililokuwa tayari likiwa ndani ya maji, kila mja alikuwa akijaribu kupambana ili kunusuru uhai wake.
Ndio hiyo.
Ni mwisho wa mwaka na hata hawa walikuwa na mipango na malengo mengi baada ya kupokea mwaka 2021. Mungu akulinde, akutunze, umalize mwaka wako ukiwa salama salmini. Hii ni Nguruka TV, nami ni Msagati Julius. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake na lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.